Naitwa Omari Ayubu Shomari Mohamed Kimbau almaarufu Jembe, diwani wa kata ya Kijitonyama, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mstaafu, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa mstaafu, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Mafia mstaafu, mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Kinondoni mstaafu, mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea wilaya ya Mafia mstaafu vipindi vitatu, mjumbe wa baraza kuu la jumuiya ya wazazi taifa kipindi kimoja mstaafu, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi taifa mstaafu, mgombea wa ubunge vipindi vitatu, hichi kipindi cha nne. Nimesimama mbele yenu ndugu zangu kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa kwa mara ya nne kuwaomba ridhaa yenu, kuwaomba imani yenu. Ndugu zangu, mimi nimekuja kugombea hili kwa mara ya nne. Niligombea mwaka 2010 dhidi ya Omari Juma Kipanga, Hafsa Omari alikuwa anatokea kule na Omari Juma Kipanga. Mwaka 2010 nilishinda kura za maoni kwenye jimbo la Mafia. Kwa bahati mbaya jina langu halikupitishwa na Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2015 ndugu zangu, nikagombea tena. Kwenye orodha ya wagombea akaongezeka Baraka Kitwana Dau, na wote tulikuwepo na marehemu alikuwepo. Dau, yaliyotokea nyie mnajua, nyie mashahidi, manake mambo mengine yako wazi. CCM oye! Manake hata nyie mashehe mnajua shehe hii kawaida au fitna? Eh? Hata nyie mashehe mnajua kwamba al-insanu ala nafsi basira, kila binadamu anajua lililo ndani. Nyie mnajua, msiseme mtagora. Dau akawa mbunge miaka mitano, 15 mpaka mwaka 2020. Mwaka 2020 ndugu zangu, nami nikagombea tena uchaguzi uliopita. Viongozi, niko kwenye kikao, naomba nipe haki yangu, mbona mnanivuruga? Akagombea Baraka Dau na mimi nikagombea, Kipanga akagombea. Marehemu Buja alifariki mwezi wa 4 wakati wa COVID. Kipanga kikainyakua Dau, Kipanga kikanyakua Dau. Baada ya hapo mimi nimeshiriki kwenye uchaguzi huo ambao mimi sijawahi kumuita uchaguzi, huwa nauita mnada. Sifa ya mnada, wazee wangu mnajua sifa ya mnada, fedha. Nani katoa kiasi gani? Nani katoa kiasi gani? Yes, kuna fedha. Na wapiga kura kwa nasema Kimbau kiongozi mzuri lakini lofa. CCM oye! Lofa lofa kweli. Mimi na kiunga cha minazi na goli Simba pale. Na zenyewe 3,000. Haya, toa makasamara, toa mbata, umebaki nani? Baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 nikaamua nisigombee tena. Kwa kuwa mimi mnada siwezi, mimi lofa. Sasa nikasema nataka kupumzika, nifanye mambo yangu mengine. Tarehe 19 Januari mwaka huu, katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dodoma, Mama Samia akaamua kupindua meza. Akasema hapana, utaratibu ubadilike, mpaka wajumbe wa mashina wapige, mpaka viongozi wa matawi wapige, mpaka viongozi wa kata wapige. Nikasema alhamdulillah, ngoma imeletwa hapa. CCM oye! Baki wanyonge wenzangu wamerudi tena.
Wale wale walifanya mambo mazuri mwaka 2010 wale na 15 wale wamerudi tena, wanyonge wenzangu. Nikasema alhamdulillah, ngoma iko hapa. Nikaamua kugombea uchaguzi huu. Ndugu zangu, mimi sina tatizo sana kwenye hili, nataka niseme jambo moja tu. Mwaka 2010 marehemu Abdulkarim Shaha mlimuona kwa miaka 15. Mnaujua uzuri wake, mnaujua ubaya wake. 2015 akaingia Alhaji Baraka Dau. Mnaujua uzuri wake, mnaujua ubaya wake. 2020 akaingia wajina wangu. Mnaujua uzuri wake, mnaujua na ubaya wake. Kabaki nani? Haya, mimi na gundu gani na nongwa gani? Ndugu zangu wa Madimba, kwamba mna jambo lenu na mie au na gundu lipi? Wote sisi watoto wenu, na mie nipeni miaka 5 muone uzuri wangu na ubaya wangu. Chama chetu wote tustadhi. Mzee Mketo, mimi sio sisi bwana. Chama chetu wote hiki. Na mie nipeni miaka 5 muone uzuri wangu, muone na ubaya wangu. Katika hali ya kawaida, mtu yoyote leo ukimuuliza au ukamwambia Omari Kibao anagombea tena ubunge, kwa kweli atajiuliza mambo makubwa mawili. Kagombea 2010, kagombea 15, kagombea 20, anagombea tena 25. Ameng'ang'ana kama ruba. Kuna mambo mawili, labda Omari Kibao dishi lake kidogo limecheza, kwa sababu katika hali ya kawaida haiwezekani. Au atasema huyo Omari Kibao hana jambo lake, limemkaroni. Hapa ndio nilipomie. Ndugu zangu wa Miburani, mimi na jambo langu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, natoka toka kidogo Mwanza, Arusha, Tanga, Singida, Dubai, Uingereza, Marekani, China. Alhamdulillah. Naona mambo. Nikija huku najiuliza, kulikoni? Katuroga nani? Na kama tunaambia alituroga tukamtake radhi. Hatuwezi kuendelea leo kuitafuta Kilindoni kwenda Kitoni. Mtu unajifikiria kuja Kitoni mara mbili. Barabara ile imechukuliwa tuta moja liko juu, tuta moja liko chini. Unajiuliza, nipite gorofani, nipite ardhini? Mkisomewa ilani, ujenzi wa kiwango cha changarawe. Na nyie mikofi tena, baada tena na mpunga ule na ile nyama tena mshasahau kila kitu. CCM oye! Ilani imetekelezwa ndio. Ilani nzuri ndio. Mnasahau kama hamna walimu kwenye shule zenu eh? Mnasahau hamna walimu kwenye shule zenu eh? Hamna wauguzi kwenye maabara zenu eh? Mnasahau kama hamna x-ray kwenye hospitali yenu eh? Mnasahau kama meli ilikaa miezi 4 haiendi Dar es Salaam eh? Mnasahau mnasomesha watoto wenu waende kupata ajira halmashauri, hakuna wa kuwasimamia. Mnasahau mikopo ya kina mama hampati. Naambiwa andikeni mchanganuo, tuleteni halmashauri. Ukienda hakuna mchanganuo, hakuna chanuo. CCM oye! Haya ndiyo yanayonikereketa mie. Jana nilikuwa naambia ndugu zangu wa Baleni, jamani, vipi lami huku? Nye wenzangu mmeiona? Wabaleni wenzangu, nilikamwambia nimeiona Kilindoni imetoka pale uwanja wa ndege imeishia Dongo. Dongo kwa nani? Nanyi hamjui eh? Barabara kilomita 62.5 kutoka Kilindoni mpaka Bweni, miaka 10. Na ukashindwa, Kipanga ameshindwa. Ndio ukweli. Na mambo mengine lazima tuambiane ukweli.
Maana ukimwonea haya mke ndugu huzai naye. Nipeni miaka 5, lipeni jembe miaka 5, ndugu zangu, muone mwamba huyu, chuma hiki hapa. Mna hofu ya nini? Mna hofu ya jambo gani? Ngine wote mshawaona. Mie niwe mbunge, halmashauri inashindwa kununua x-ray, mie Mungu apishie mbali, Mungu apishie mbali. Simba hazai nyani, simba huzaa simba. Leo watoto wetu wakienda shule kutaka kufanya mitihani, unasema kuna kuchangia kambi. Sera ya CCM elimu bure, tuchangie kambi, tuchangie walimu tu. Sasa sera hii ya CCM kweli, lakini tatizo mnalo nyie. Nimesema hapa, ukimwendea haya mke ndugu huzai naye, shida iko kwenu. Na Qur'ani imemaliza kila kitu, imeandika, imesema anayejipiga mwenyewe halii, anayejipiga mwenyewe halii. Sasa niwaambie, nataka niwaambie, kazi inayotakiwa kufanywa Jumatatu ni kuwamaliza kwanza wagombea wote wapate nafasi waongoze kwa miaka mitano mitano. 2030 mtabawabu. Hiyo barabara imekuja kubawabu au Kiswahili kigumu hicho cha kimafia hicho. Kubawabu ni kuchagua, twende hapa turudi hapa au twende hapa, kwa sababu waliokuwepo kwa dhati wameshindwa. Unakwenda naibu waziri hakuna walimu, yaani naibu waziri kwenye wilaya yako hakuna walimu. Mama Samia amefanya kazi kubwa kujenga madarasa ya COVID. Haya madarasa yote mnayoona, mtu asijinasibu hapa, asijinasibu mtu hapa, ni COVID. COVID iliingia mwaka 2019, ikashamiri mwaka 2020. Yale mambo yale ya msaada, yale mambo ya msaada ya COVID ndio madarasa haya na mambo mengine na mambo mengine. Ndugu zangu, nimeambiwa muda.